Mtazamaji, karibu tuangazie kuzagaa kwa ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini kimeongezeka hadi asilimia 24.4 baada ya kuthibitishwa kwa visa 1372 vipya vya maambukizi ya ugonjwa huo kutokana na sampuli 5372 zilizopimwa katika muda wa saa 24. Jumla ya visa vilivyothibitishwa kufikia sasa ni 263,707 kutokana na zaidi ya sampuli milioni 2.9. Watu 278 wamelazwa hospitali ambapo 14 wamo kwenye vitengo vya wagonjwa mahututi. Watu wengine 4996 wanatunzwa nyumbani. Watu milioni 8.9 wamechanjwa kufikia sasa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Hakuna mtu aliyeripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 leo, kulingana na takwimu kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins. Zaidi ya watu 274,000 duniani wamethibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 huku watu milioni 5.4 wakiaga dunia. Na Wakenya wana wasiwasi kwamba huenda serikali ikarejesha masharti makali katika juhudi za kudhibiti msambao wa COVID-19 kufuatia ongezeko la visa vya ugonjwa huo humu nchini. Wakenya waliongea na shirika la utangazaji la KBC walitoa wito wa kuzingatiwa kikamilifu kwa kanuni zilizowekwa na serikali ikiwemo kuchanjwa dhidi ya ugonjwa huo.
Sasa ni bayana kwa Wakenya wengi kwamba vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 bado havijafikia tamati. Tangazo la kugunduliwa kwa aina ya Omicron ya ugonjwa huo inayosambaa kwa kasi limewatia Wakenya wengi kiwewe kwamba huenda masharti makali ya kudhibiti msambao huo yakarejeshwa.
Kwa sasa hivi, I don't see why the government should impose what they call lockdown. Lockdown haitasaidia kwa sababu sasa already we have 27 cases.
Sisi wananchi tuko tumeamua kujipunguzia hii mzigo, lakini wanasiasa wametuchanganya. Kama kuna kitu ya kuambiwa msifanye ni mikutano ya siasa, hiyo tu.
Mtu kama mimi siwezi lala hata siku moja bila kufanya kazi. Juu mapato yangu ni ya chini, lazima nitoke kila siku.
Serikali imewahimiza Wakenya kuzingatia kikamilifu kanuni zilizowekwa ikiwemo kuchanjwa.
I can predict that it's a matter of time before there is a wider spread of this virus in the country.
Hapo jana serikali ilitangaza kubainishwa kwa visa 27 vya aina ya Omicron ya ugonjwa huo humu nchini, bali na kunakili ongezeko la visa. Hali hii ya kuogofya ikijiri juma moja kabla ya sikukuu ya Krismasi.
As Kenyans, we should all rise to the challenge of being vaccinated. It will help a lot. It will help a lot of people. Plus, we will not go back to those lockdowns.
Chanjo ndio ilikuwa kitu muhimu badala ya lockdown. Lockdown hakuna kitu yenye itasaidia, lakini wangetupatia hiyo chanjo venye walikuwa wameahidi kwamba ziko, na wangepeana chanjo venye wanapeana polio. Mbona wawezi kuja kwa door to door wapeane hiyo chanjo?
Serikali imekariri kwamba msambao wa ugonjwa huo unategemea mitindo ya maisha ya Wakenya. Jacqueline Macharia, Darubini.